Serikali imetangaza kuanzishwa kwa operesheni ya kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria raia wa kigeni ambao wako nchini bila kibali. Aidha, wizara ya masuala ya kigeni pia imesimamisha mara moja mpango wa kuwaruhusu raia wa Pakistan kuingia nchini bila viza. Amri hiyo imetolewa baada ya malalamishi kuibuka kuhusu idadi kubwa ya raia wa taifa hilo walioko katika kaunti za Nairobi na Machakos. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, serikali inasema watu hawa wako nchini kwa muda wakisubiri kuelekea nchini Saudi Arabia, kwani taifa hilo limeweka vikwazo kutokana na janga la corona.
Around. So the thing is wako on transit to Saudia.
Hakuna.
Kanda hii iliyochukuliwa katika mtaa wa Great Wall katika kaunti ya Machakos hivi majuzi inaonyesha raia wa kigeni wakiwasili katika mtaa huu nyakati za usiku.
Polisi wanakuja kuwasimamia waingie.
Wakazi wanasikika wakitamaushwa na hatua hiyo, huku wakiashiria kuwa waliofika walikuwa chini ya ulinzi wa polisi. Wageni haka, jambo ambalo limezua maswali haswa kutoka kwa wakazi wa eneo hili. Serikali kupitia katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho imesema kuwa idadi kubwa ya raia wa kigeni ambao wamekuwa nchini ni raia wa Pakistan ambao wanaelekea Saudi Arabia, na sasa imeamrisha operesheni ya kuhakikisha kuwa hakuna yeyote aliyewasili nchini bila kibali. Kwa upande wake, Wizara ya Masuala ya Kigeni imesitisha mara moja mpango wa kuwaruhusu raia hao kuwasili nchini bila visa ya usafiri, na sasa watalazimika kuwa na stakabadhi hiyo muhimu kabla ya kuruhusiwa nchini. Kwa jumla, Kenya imepokea raia 22,094 kutoka taifa la Pakistan kati ya mwezi Juni na mwezi Septemba. Kati yao ni watu 8686 pekee ambao wameondoka nchini tangu kuwasili hapa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.